Kwa nini tunatakiwa ibadani? Ama kwa nini natakiwa ibadani? Kwa nini natakiwa ibadani? Jamani, amina. Naomba nirudie maandiko yale tuliyosoma, alafu twende tukajibu hilo swali. Kisha tumruhusu Roho wa Mungu hapa pawe sherehe ya Bwana. Naomba nisome maandiko kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5 hadi wa 6. Metu kwanza maandiko Waibrania 10 mstari wa 25, alafu nitakupa na andiko la leo. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 6.
Biblia inasema, lakini mahali atakapochagua Bwana
Lakini mahala atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Mungu wenu katika kabila zenu zote,
katika kabila zetu zote, katika koo zetu, katika jamii zetu zote,
apaweke jina lake,
apaweke jina lake,
maana ni makao yake.
maana hapa patakuwa ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Tuelekeze nyuso zetu hapa, pale ambapo tayari pamewekwa ni mahali pa ibada. Bwana anatutaka twende tuelekeze nyuso zetu hapa.
nawe uende huko.
Nasi twende hapo.
Pelekeni huko sadaka zenu
Hapo ndipo tunapotakiwa tulete sadaka,
na dhabihu zenu
matoleo mbalimbali, dhabihu pamoja na zaka
na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu
na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yetu. Nisha tafsiri kidogo neno hili kuinuliwa.
na nadhiri zenu
Na nadhiri zetu
na sadaka zenu za hiari
na sadaka za general offering za hiari,
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe
na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo.
na ya kondoo.
Hapa ndipo Mungu anapotutaka tuje tuabudu. Kwa nini? Ndipo alipopachagua watu kwa ajili ya kushirikiana vipawa Mungu na wanadamu. Jamani, amina. Tunashiriki vipawa vya Mungu, nasi tunaenda kushirikisha vipawa vyetu kwa Mungu. Ni mara muhimu. Naomba nisomee Luka hiyo 2 mstari wa 49.
Luka 2 mstari wa 49, Biblia inasema, akawaambia,
Akawaambia, kwa nini mnanitafuta?
kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?
Hivi hamchelewa? Inanilazimu niwepo kwenye nyumba ya baba yangu. Hamjafahamu tu, mbona mna maswali? Hamjui kwamba mimi ni mtu wa ibada na ninatakiwa niwe ibadani? Bwana asifiwe sana. Kwa nini kuuliza uliza ulikuwa wapi? Kwa nini kuuliza uliza na kusumbuana? Mtu wa ibada mahali pake ni pa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali pa mashindo ya mtu wa ibada ni mahali pa ibada, kanisani pake. Kwa nini unaniuliza? Mimi ni mtu wa roho, asili ya roho. Jamani, amina. Mimi na asili ya kiungu. Waebrania sura 10 mstari wa 25.
Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo tamaduni ya watu wengine, bali tuonyane na tuzidi kuendelea kufanya hivyo
kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa
kwa kadri tunavyoona siku ile inavyokaribia.
inakaribia.
Tunaona siku za Bwana zimeisha, anakaribia kuja.
Sasa tunapaswa tuzidi kudumu katika ibada. Jamani, amina. Ujio wa Bwana unafanya haraka. Tunapodhani haji, yeye anakuja. Kwa tunatakiwa tuwe mahali pa ibada, atukute mahali pa ibada. Bwana asifiwe. Kadri tuonavyo siku ile inakaribia ya kuja kwake aliye mtakatifu, baki tu altare, mahali pa madhabahu ya ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi 122 mstari wa kwanza. Nataka nirudie haya afu tuende kwenye kujibu hilo swali, kwa nini tunatakiwa ibadani?
Zaburi 122 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nalifurahi waliponiambia.
Nalifurahia. Daudi anasema kuna mtu mmoja alikuja akanifuata akasema, Daudi, mbona umebaki tu ikulu? Mbona umebaki tu jeshini? Mbona umebaki tu katika kuangalia nchi? Mbona umebaki tu katika ziara? Mtu mmoja akaenda akamwambia Daudi, twende nyumbani kwa Bwana. Katika itikio la Daudi akasema, nalifurahia sasa waliponitembelea watu, waliponishuhudia watu, waliponihamasisha watu, waliponihimiza watu, twende nyumbani kwa Bwana. Nilipata raha, nilipata furaha. Nasema na mtu mmoja leo ambaye anaona umuhimu wa ibada, hasa anapohamasishwa ujisikia raha, unaitwa jito la ibada, jito la rohoni. Hey, pokea mwaliko wa kimbingu leo. Watu wa rohoni wanajisikia raha wanapoambiwa twende ibadani. Nani aliye na majukumu makubwa saizi kama aliyokuwa nayo Daudi? Daudi alikuwa ni mfalme, nchi inamsubiri. Daudi alikuwa ni kamanda wa majeshi, majeshi anamsubiri. Daudi alikuwa ni baba wa familia, watoto wengi sana, wengi. Kabla hajaondoka Hebroni alishazaa watoto 7. Anafika Yerusalemu kazaa tena watoto zaidi ya 7. Daudi alikuwa anazungukwa na mataifa mengi yanamsubiri. Nani aliyekuwa na majukumu makubwa? Wewe kajukumu kako ni kamoja tu, kanakupa kiburi cha ibada. Utaki kuja ibadani, nimetingwa kashughuli kenyewe kaovyo. Lakini mwambie Daudi mwenye heshima za kazi, anakuambia hapo, huyu mtu wa maana huyu amenikumbusha ibada huyu, wacha nifurahi. Akashangilia. Kwa nini? Alimisi ibada, alikuwa ni jitu la ibada, sasa lililemewa na kazi. Siku hiyo anaambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Daudi alicheza kama ndama na alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nasema leo pokea furaha ya ibada hii, pokea furaha ya ibada hii, pokea uwepo wa ibada hii, pokea amani ya ibada hii, pokea shangwe la ibada hii katika jina la Yesu. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu, na nguvu zetu ni furaha ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Usinune kwa ajili ya kualikwa ibadani. Jisikie comfortable, jisikie kuheshimika, jisikie kuthaminiwa. Unafurahije watu wanakualika kwenye sherehe za harusi, alafu kwenye ibada unanuna? Wewe kichwani una akili, unashangilia sherehe na ndio unashona na nguo za sherehe, unavaa na kidressing cha night dressing kile cha sherehe. Hapana, njoo vae sherehe ya Bwana. Sherehe ya Bwana ni uweponi mwa Bwana. Vaa vazi la sherehe, ni nguvu na utukufu wa Bwana utakujilia ibada hii kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimefurahi. Leo watu wamepoteza furaha ya ibada, my friend. Hawana furaha ya ibada. Hata ungempigia simu kwanza ndo anaingia kutenda dhambi ya uongo. Nitakuja mchungaji asije, nitakuja mzee wa kanisa asije, nitakuja shemasi wangu asije, nitakuja mwenyekiti wangu asije. Wanatenda dhambi, lakini mtu wa rohoni akisema nakuja, ni kweli anakuja. Jamani, amina. Nasema muwe wa kweli, nasema muwe wa kweli. Kila mnapopewa nafasi ya kumwabudu Bwana, timiza ukweli wa ibada. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ay. Bwana akujaze nguvu, Bwana akujaze nguvu, Bwana akujaze nguvu. Kanisa la Yesu, haleluya. Zaburi ya 84 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Zaburi 84 mstari wa kwanza
Hadi wa pili.
mpaka mstari wa pili. Biblia inasema, maskani zako zapendeza kama nini,
Maskani za Mungu zinapendeza kama kitu gani vile?
E Bwana wa majeshi.
E Bwana wa majeshi,
Nafsi yangu imezionea shauku nyua zako,
nafsi yangu imezionea hamu, shauku nyua zako,
naam, na kuzikondea.
Na nimekonda kwa sababu ya tamanio lililo juu ya nyua.
Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai.
Moyo wangu na fresh body vina machozi kwa ajili ya Bwana. Natamani leo mtu atakayeomboleza hapa mpaka mwili useme hapa sitoki mpaka nimepokea kipawa cha Bwana. Natamani moyo wa mtu unaoomboleza ndani kwa ndani na mwili unaoitikia maombolezo kwamba sitoki baada hii mpaka nimepokea kile kipawa cha Bwana, ule uwepo wa Bwana, ile neema na furaha ya ibada ya Bwana. Mwenye kulilia vitu vya Bwana, vipawa vya Bwana, anataka kuona utukufu wa Bwana ukija juu yake, anataka kuona furaha ya Bwana ikija juu yake, anataka, yani anasema siwezi kukaa uweponi pa Bwana kisha nikaondoka bila kutoshelezwa. Nitalia, nitaomboleza, maana nina shauku kama kutamani kuta za jengo hili. Jamani, amina, zinavyodumu kukaa katika uwepo wa Bwana. Mwambie wenzako, jiandae kupokea uwepo wa Bwana. Kwa nini natakiwa ibadani? Namba moja, ibada ni mahali pa chakula changu cha rohoni. Sema ibada, sema kwa sauti, sema ibada ni mahala pa chakula changu cha rohoni. Kwa nini Mungu ananitaka nije ibadani? Ni mahala pa chakula changu cha rohoni. Kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Watu wa ibada wakishakaa hivi, wako kwenye meza ya Mungu wao. Jamani, amina. Wako mezani pamoja na Baba. Soma Yeremia 15 mstari wa 16.
Biblia inasema, maneno yako yalionekana,
Maneno yako, yani Mungu, yalionekana, nami nikayala.
nami nikayala.
Sema, mahali pa ibada ni mahali pa nafasi ya chakula changu cha rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko hapa kulishwa, tuko hapa tulishwe neno. Neno ni chakula cha Bwana, ni chakula ambacho amekikaangisha Mungu mwenyewe. Amefanya manjomati, ametengeneza chakula cha uzima kwa ajili ya watoto wake wale wafurahie. Kilipoonekana, Ezekieli, Yeremia anasema nami nilikila Jamani, amina. Maana ni chakula adimu, ni chakula nadhimu, ni chakula kisicho cha kawaida. Alipokiona alikula. Bwana akupe neema ya kula chakula hiki, akupe neema ya kupokea chakula hiki, akupe kibali cha kupokea chakula hiki, akupe nguvu ya kumeza chakula hiki. Ni Bwana na watoto wake anawapa chakula hai, chakula cha uzima. Kina mambo manne. Chakula hiki ukikila kitaleta uhai wa milele. Sema uhai wa milele. Kila unapokiona chakula cha neno la Bwana, kazi yake ni kuleta uhai wa milele ndani ya maisha yetu. Namba mbili ni kuleta uzima. Mwambie mwenzako uzima usiokuwa na ukomo. Yaani tunapata umilele kisha tunapata uzima usio na kikomo. Lakini namba tatu tunapata mwili mpya, yani fresh body. Tunapata mwili mpya katika Kristo Yesu. Ndani mwa neno la Bwana tunapokea mwili mpya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kuleni mwili huu. Jamani, amina, ni neno lake. Kuleni, kuleni. Na leo tunakula neno la Bwana, ni mahali pa chakula cha Bwana. Namba 4, tunapokula chakula hiki cha rohoni tunapokea nguvu na uwezo wa kutustahimilisha kwenye uwepo wa Bwana. Tunapokea nguvu, uwezo unaotustahimilisha katika uwepo wa Bwana. Neno la Bwana nilipoliona nimelila. Kula neno, jamani, amina, kula neno. Wapi unakula? Meza ya Bwana na sahani ya Bwana ni mahali penye ibada. Meza ya Bwana na sahanini pa Bwana ni mahali pa ibada, hekaluni mwa Bwana. Hapa ndipo Mungu huwapa watoto wake chakula hai. Kwa nini unatakiwa ibadani? Ndipo meza ya maandalio ya chakula cha Bwana imefanyikia. Jamani, amina. Hapa ndipo Mungu ameandalia mkate. Mwambie mwenzako kuna chipsi hai, sio chipsi za viazi, sio chipsi za viazi vya Uyole. Tunazungumzia uzuri wa neema. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Hapa pana mkate hai, sio mkate wa Bakhresa. Neno la Kristo, neno la Mungu tunakula. Malizia kusoma, malizia kusoma, malizia kusoma, malizia kusoma.
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
Maneno yako yalikuwa ni furaha.
na shangwe.
Bwana akupe furaha ya neno la Bwana.
Amen.
Kitu kitamu huwa kinaleta raha. Naonaga watoto ukiwapikia siku hiyo wanapendaga wali, vitoto wangu vinapenda wali. Ukivipikia wali, my friend, kwa kweli hata deieri halali. Hata yule anayesumbua kula ugali utasikia anasema mama, baba, anapiga kelele akipambana na usingizi usimteke, maana ni chakula kinacholeta furaha. Jamani, amina. Hasinzii, maana ameona kitabu. Ukimwangalia mjukuu wangu yani, basi akiona nyama na kuambia saa hiyo atamshika mama nyama, mama nyama, hakuna kuachia mwili. Kwa nini? Ni chakula kitamu, ni chakula kitamu. Aisee, ndivyo ilivyo mbele za Bwana. Chakula kitamu ni neno la Bwana mahali pa ibada, neno la Bwana mahali pa meza takatifu. Ibadani tunapewa uhai, tunapokea nguvu, tunapokea mamlaka, tunameza upako wa kuhani katika jina la Yesu. Mwambie uliyekaa naye, mwambie wewe kula ukionacho, wacha uvivu wa kula chakula, pokea kwa wingi kula. Nampenda yani. Akishaona chakula hapa ana mkao mmoja hivi, anakaa upande wa kushoto hivi. Akibadilisha hivi sahani ilishaisha.
Alafu anachokifanya na kufundisha umuhimu wa chakula katika meza ya Bwana, yani mahali pa ibada. Jamani, amina. Kupitia mjukuu. Sikiliza, akikaa namna hii hakuna story, utasikia anapiga kimeisha, ndo anasema babu asante, asante, ameshashiba. Alafu kumwambia bibi sasa, nimeshiba, tayari amefurahia. Ndivyo anasema kilikuwa kitamu. Mwambie wenzako kitamu. Chakula cha Bwana ni kitamu. Chakula cha neno la Bwana ni kitamu. Baraka za ibada ni tamu. Baraka za ibada ni nzuri sana. Pokeeni neema ya ibada. Jamani, haleluya. Katika jina la Yesu aliye hai. Haya Bwana, malizia, soma tu.
Na shangwe ya moyo wangu,
Na shangwe ya moyo wangu,
maana nimeitwa kwa jina lako,
maana nimeitwa kwa jina lako, E Bwana Mungu wa majeshi.
E Bwana Mungu wa majeshi.
Mungu akubariki. Jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Nimeitwa. Mwambie mwenzako, ibada ndimo kinamwandaliwa chakula. Kwa nini tunaitwa ibadani? Kwa sababu ni meza maalum inayoandaliwa chakula cha kifalme, ni mahala maalum. Ndio maana Yesu, lakini pia ndio maana kina Paulo, ndio maana kwenye Waebrania, ndio maana Daudi anasema nimefurahi. Kwa nini? Aliona ni mahali pa heshima. Chakula kinachoandaliwa hapo ni cha watoto maalum wa kifalme. Wewe ni mtoto wa kifalme. Jamani, amina. Wewe ni mtoto wa kifalme. Si mnaikumbuka ile sherehe ya mwana wa mfalme katika maandiko? Nimehubiri sana ile sherehe. Bwana baba yake akamwandalia kijana wake sherehe, alafu akatuma watu, nendeni njia panda mkawaite watu niliowapa kadi maalum waje kwenye sherehe ya mwanangu, maana i tayari. Jamani, haleluya. Watumwa wakaenda njia panda kuwaita waliokusudiwa waje wale. Wakasema tumefiwa. Wengine wakasema ni msimu wa mashamba. Wengine wanasema ndio muda sasa wa kufungulia kuku. Wengine sasa ni saa ya kunywesha mbuzi. Kila mmoja akasema sasa mimi nakwenda kwenye kazi, nimeajiriwa na sasa mahala fulani nakwenda. Kila mmoja akatoa sababu aliona kwake ni ya muhimu. Sikiliza, ukimpuuza Mungu atakupuuza. Ukimdharau atakudharau. Yule mfalme aliandaa sherehe, aliporejeshwa taarifa akawatuma akasema, sasa nendeni mkaite mtu yeyote, nendeni kila njia ya makutano, yani junction, nendeni pale, pigeni kelele, sherehe ya kifalme imeandaliwa na mwana wa mfalme yuko tayari, na bibi harusi amekwisha kuwa tayari, na mavazi ya watu wanaotaka kuingia kwenye sherehe iko tayari. Alafu kila kitu kimewekwa bure, kuingia ni bure, hakuna gharama. Tazama watu walivyo na roho ngumu, yani wameitwa watu maalum, kila kitu kimeandaliwa, mpaka dressing, mavazi, viti, chakula, vinywaji, hawajatoa hata mchango kama sherehe za harusi leo, lakini mijamaa inatoa uzuru. Kuja kupokea baraka za Bwana ni bure, kuja ibadani hapa ni bure, lakini angalia mijamaa isivyo na shukurani. Kila kitu kimeandaliwa kwa Mungu, isivyo na shukurani inadharau ibada, inang'ang'ania tu. Tuna mashamba, tuna mbuzi, tunadaiwa tuende kazini. Kasema nendeni katika junction za njia kuu, waiteni watu muonavyo. Waliitwa vibaka, waliitwa watu wasiostahili, na kuambia walisema ni harusi ya kifalme, twende. Alafu wahudumu wa sherehe ile walikuwa ni special. Kila aliyemuona walimpeleka kwenye chumba maalum cha kubadilishia. Anaingia hapo anabadilishiwa nguo. Alafu anaambiwa kaa kwenye kiti, chakula kinaletwa. Jamani, amina.
Hivyo hivyo kama uliingia na manywele marefu walikata. Yaani kulikuwa na usafi usio wa kawaida, kulikuwa na viwango katika ile sherehe. Jamani, amina. Yesu alipomaliza mfano huu akiwa anaonyesha Israeli ndo watu maalum mliokusudiwa, kwa kuwa mmekataa, sasa tunageukia mataifa. Jamani, amina. Si mmedharau, sasa tunageukia wa mataifa, tunageukia wa Tanzania, tunageukia Afrika, tunageukia Ukraine, tunageukia nchi ambazo hazikukumbukwa zipokee sherehe ya mwana wa kifalme, naye ni Yesu Mwokozi, ni Yesu Bwana, na Baba yetu ni mkuu wa sherehe. Ametuandalia baraka, ametuandalia Roho Bwana, ametuandalia chakula neno, ametuandalia nguvu katika Roho Mtakatifu. Twende tupokee kwenye ibada hii. Mwenye chakula ni Mungu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Mwenye chakula ni nani? Ni Mungu. Na chakula cha jioni ya leo kiko katika maeneo mengi. Moja, neno la Kristo. Mbili, nguvu zake. Tatu, Roho Mtakatifu. Nne, upako. Tano, uweza. Aisee, utukufu vitakaa hapa ndani mwa mtu jioni ya leo, atapokea hivyo vitu, maana vinaletwa mezani pake. Kila unaye kiu atakunywa maji hai. Ni neno la Bwana, ni uzima, ni nguvu. Kila mwenye kiu aje anywe hapa. Ndani wa ibada hii tunapokea hayo yote. Kula unachokiona. Jamani, amina. Bwana apewe sifa. Ule unachokiona, kwa sababu kitakutia nguvu. Jamani, haleluya. Kitakutia nini? Nguvu. Lakini pia kitakuimarisha, utatetereka. Kitakupa siku za maisha, kinakuongezea siku za maisha. Ndio maana kinaleta umilele, kinaleta uhai. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana sura 6 mstari wa 49 na 57 hadi 58.
Yohana 6:49. Baba zenu waliila mana jangwani,
Baba zenu walikula mana jangwani. Sema walikula mana.
wakafa. Walikula mana.
Sema baba zetu walikula mana.
Baba zetu walikula mana
Sisi leo tunakula chakula halisi. Jamani, haleluya. Tunakula chakula pure cha kweli kweli, neno hai la Mungu.
wakafa.
Walipokula hicho chakula waliishia kufa, maana hakina uhai. Mwambie mwenzako, yale unaohangaikia utakula kwa muda mchache, lakini kiko chakula hai, chakula cha milele ni neno la Bwana litolewalo katika madhabahu ambayo ndio meza ya Bwana. Kula uishi milele. Jamani, amina. Unahitajika ibadani ili ulishe chakula. Hicho chakula unachotafuta hakitakufikisha, ndio maana una mahangaiko nacho kila siku, lazima ukiemee. Lakini chakula cha leo Bwana, unakula leo chakula kipya, kesho ni chakula kipya, hauhangaiki, bali kinatoka kwa Mungu. Mstari wa 57 mpaka 58.
57 Biblia inasema kama vile Baba aliye hai
Kama vile Baba alivyo hai, yani anaishi milele. Sura 6 mstari wa 57, tumerukia mstari wa 57.
alivyonituma mimi,
Alivyonituma mimi,
nami ni hai kwa Baba,
nami ninaishi kwa Baba,
kadhalika naye mwenye kunila
kadhalika, au kwa lugha nyingine, vile vile mtu atakaye nila mimi. Mwambie mwenzako, chakula kingine cha sita ni Yesu kamili. Kuna neno la Mungu, alafu kuna Yesu mwenyewe mle. Jamani, amina. Tunapokuja hapa ibadani tunameza Yesu. Yaani umekaa hapa unamla Yesu original kupitia chakula chake.
atakuwa hai kwa mimi.
Atakuwa hai kwa Yesu.
Bwana akupe uhai. Halo? Bwana akupe uhai kwa Yesu. Naomba nitafsiri vizuri ya maandiko. Neno la Mungu linakupa uhai wa kujitegemea uishi milele. Mbili, linakupa uhai uwe na uzima wa milele. Tatu, linakupa afya. Nne, linakupa uwezo wa kustahimili katika uwepo wa Mungu. Lakini kwenye sentensi hii namba 2, hautaishi tu kwa kujitegemea. Sasa utaishi kwa Yesu ukiwa hai. Jamani, amina. Wakati vitu vyako vya kawaida ukila unakula wewe ukijisimamia, lakini ukila hapa Yesu unaishi kwa Yesu. Mle Yesu Kristo aliye hai. Mwamini Yesu Kristo au chakula. Malizia mpaka 58.
58. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Mwambie hiki ndicho chakula kinachotokea mbinguni. Ile mana ya Musa ilikuwa inatafsiri ujio wa Yesu hapa na ikakoma. Sasa imekuja mana halisi, mana kamilifu, mana kamilifu. Pokea jioni ya leo. Kama hauna Yesu, upokee Yesu. Halo?
Si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Ndio, ndio. Ataishi milele. Mwamzako unaishi milele. Andiko lingine, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Umeshatafsiriwa na Yohana. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Nisome Ayubu 23, Ayubu 23 mstari wa 12. Hapa tutatoka na uwepo wa Bwana. Kwa kweli mtaona neema. Ayubu 23:12.
Biblia inasema, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Sijarudi nyuma niliache amri ya midomo ya Bwana.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake
Nimeyatunza. Sema tunza chakula ya tunza chakula cha Bwana. Tunza neno la Bwana. Meza unayolia inatoa chakula, tunza.
zaidi ya riziki yangu.
Zaidi ya riziki yangu. Ayubu anasema, unajua kwa nini Ayubu alipata sifa? Alitunza chakula muhimu zaidi ya riziki yake. Jamani, haleluya. Zaidi ya mambo anayoyapa kipaumbele, zaidi ya mifugo aliyokuwa nayo, zaidi ya ndoa aliyokuwa nayo, zaidi ya watoto 10 aliyokuwa nayo, zaidi ya ngamia elfu elfu alizokuwa nazo, zaidi ya kondoo. Wewe hapa ni maskini, huwezi kufikia kiwango cha Ayubu. Unasikia wewe? Unasikia? Wewe una kamtaji labda ka milioni 2. Ayubu alikuwa ni trilionea. Ngamia alizokuwa anatoa kwa siku kuchinja ni 500. Anazichinja Ayubu 500 ngamia, wanakula wageni. Sasa piga mahesabu. Kwa mfano wa ng'ombe mmoja ni shilingi ngapi sasa hivi? Alafu piga mara 500. Alafu sikiza, anasema hivi, mimi sijaliacha neno. Wewe una kamtaji ka shilingi 50,000 unasumbua. Tasikia siendi ibadani, niko biashara. Nisikiliza mwenzako ana mali lakini nasema siliachi neno. Jamani, amina, siliachi neno. Waona kashamba kamoja. Ayubu alikuwa na hodhi, ana mashamba maekta kwa maekta, lakini saa ya ibada anakwenda kula chakula cha Bwana. Jamani, amina, yuko mbele za Bwana. Daudi nimesema ni tajiri, lakini saa ibada aliacha mambo yote, yuko kwa ibada, anamwabudu Bwana. Kanisa la Bwana naeleweka vizuri, naeleweka kanisa la Bwana. Yaani fika mara uwe na aibu, mwambie wenzako uwe na aibu. Ukijilinganisha na wenzako waliotutangulia viwango vya ibada, Ni matajiri lakini walikuwa wakosi ibada. Yaani wewe umepata tu kamtaji ka shilingi 500,000, msumbufu ibadani, ufiki ibadani, una kiburi, una nidhamu. Unajua na kanisa zima wewe ndio una hela, mtaa mzima. Acha jeuri. Wako mabilionea hapa nikikutajia hapa, waliishia madhabahuni, walikuwa matajiri. Halo? Umefungua kaduka kamoja ndio unasumbua karejareja na jumla jumla, unasumbua hapo. Walikuwa kwa watu ni matilionea, wanachimba visima. Wakina Ayubu, visima vya mafuta, visima vya maji. Walikuwa na miradi wakina Ibrahimu pia. Wana mashamba ya dhahabu. Lakini jamaa liko madhabahuni, linaimarisha madhabahu, linajenga madhabahu. Maana yake ni jitu la ibada. Jamani, amina. Umezaa katoto kamoja, utasikia katoto kananisumbua, siwezi kwenda ibadani. Sikiliza, wakina Yakobo walizaa watoto 12, lakini mijamaa ilikaa ibadani. Halo? Halo? Yapo ibadani. Na kipindi kile uzazi wa mpango ilikuwa ni kuhesabu tarehe. We pamoja na kujichomeka mavijiti, mavidonge, bado mvivu. Wenzako ni kuhesabu tarehe, alafu vitoto vina afya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ibada imekorea, kengine kako hapa, kengine hapa, halafu bado yuko machungoni. Yesu ni Bwana na ibada ni pale pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nasema na mtu mmoja, pokea roho ya neema ya ibada katika jina la Yesu. Eti mtoto amenichosha nini? Kizazi hiki angalau mna pampas, hata pampas wenzenu ilikuwa hamna. Mtoto akitita mama na kinga kiganja, anaenda kutupa sehemu inayostahili kutupwa. Leo kuna pampas, uwezo ukamstiri mtoto angalau akavumilia siku mbili ukaabudu. Wacha jeuri mwanadamu wa leo. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu naeleweka. Nazungumzia ibada. Kwa nini tunahitajika ibadani? Hapa ni mahali pa kushika neno, tulile. Tulile neno la Bwana. Haya. Nisomee Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Soma mwingine. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10.
Bali wewe mwanadamu,
Bali wewe mwanadamu, sema mimi mwanadamu.
sikia neno hili ninalokuambia.
Nisikie neno hili ninaloambiwa.
Usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Funua kinywa chako
Funua kinywa chako
ule nikupacho.
ule ni kupacho. Fungua moyo, fungua fahamu, fungua nafsi, fungua utu. Usishupaze roho na moyo. Sikia neno la Bwana ewe. Fungua kinywa chako jioni ya leo, ule akupacho. Hapa ibadani, kwa nini tunahitajiwa na Mungu? Ni mahali pa chakula cha Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wasiofika ibadani ni wasaliti. Neno uasi ni usaliti, betrayal. Neno uasi ni betrayal. Kukana, unakana huku unaterekeza. Unasema nimewahi kumsikia mwanangu wa kiroho hapa anasema mimi siwezi kwenda kanisani pale. Na mwingine nikasikia anasema mimi siwezi kusimama pale nikahubiri. Sikiliza, ulishakana na mbingu zilishapokea sauti ya kukana. Kwa huwezi kupata chochote. Ulishabetray, ni muasi. Kwa sababu upokei huri. Manake amini, jamani, amina. Kwa hapa Mungu anasema usiwe wewe Na mimi nakuepusha kwa jina la Bwana Yesu. Usiwe wewe miongoni mwa hao wenye kauli za kuasi, miongoni mwa watu wanaosema siendi ibadani, miongoni mwa watu wanaosema sikai nikasikiliza neno lolote kutoka kwa baba yangu mchungaji. Usiwe wewe, wale ni watu wa nyumba ya kuasi, watu wanaokataa mahubiri ya ibadani. Hao ni wa nyumba ya Yakobo, nyumba ya kuasi. Lakini wewe mwanadamu, wewe uliyeko hapa, wewe uliyeko hapa, wewe uliyeko hapa, sifa yako ni kuja ibadani. Bwana asifiwe. Na kula chakula cha rohoni. Halo? Makundi ya kuasi yako matatu. Kundi la kwanza ni ile kundi lisilomwamini Mungu kabisa. Alimhitaji Yesu, alihitaji Mungu, limechagua kuabudu upagani, mizimu, uumbaji, linaabudu uumbaji, linaabudu vitu. Kundi la pili lenye kuasi ni watu wasiokaa kwenye imani sahihi. Halo? Kundi la tatu ni watu waliokengeuka, walikuwa wameokoka, sasa wamekengeuka, huwa wapinga Ukristo. Mtu akishaokoka afu akamwacha Yesu ni mpinzani wa kila kitu, atapinga kila kitu kinachoendelea ibadani. Utasikia uwepo wa Mungu hapa haupo, utasikia yani ni mpinzani. Jua alishawahi kuanguka, ila ni hamjagundua, na kama mmegundua hajawahi kutubu, ila amerudi kwenye kusanyiko. Lakini watu walio hai wako madhabahuni wakipokea kila wanaposikia neno utetemeka, wanakula kwa heshima na adabu chakula cha Bwana. Kanisa la Yesu, haleluya.
Nami nilipotazama,
Nami nilipotazama,
mkono ulionyoshwa kunielekea,
mkono ulinyoshwa kunielekea, tazama,
na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake.
gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Sema neno la Bwana. Sema Biblia ilikuwa ndani ya ibada. Hapa ndipo utalikuta neno hai, ili gombo la chuo hili. Jamani, amina. Utakuta Biblia inavyotafsiriwa, inavyohubiriwa, yani manake watu wanaichambua neno. Moja, ukitaka ukae mahali pa ibada ya kweli, tafuta mahali ambapo kanisa linaichambua Biblia barabara. Ukitafuta kigezo, nikae kwenye kanisa hili, usikae kwenye kanisa ambalo linapapasa Biblia. Kaa kwenye kanisa ambalo linatafsiri Biblia, linadadavua maandiko. Jamani, amina. Linachambua katika viwango 12 vya mtu kukaa kwenye ibada. Moja wapo ni kuwa na uwezo wa hapo pa kuabudu, nguvu ya kulidadavua neno. Sio tu Yesu alipita Yerusalemu, amina, twende na Yesu. Takuonyesha huko mbele, kwa sababu tuko kwenye somo la kuinua viwango vya kiroho. Yote nitakufundisha, nimeshaandaa. Sio tu kusoma mstari. Yesu ni pendo, haleluya, pendaneni. Tuambie upendo ni nini? Kwa nini tupendane? Hatari ya kupoteza upendo ni nini? Jamani, amina. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake chakula cha hapo kinaiva. Kuni za hapo ni nzuri, sio mbichi. Kwa kweli mpishi anakoroga ugali mpaka watoto wanasema umeiva, mpaka wakiurusha hivi ni wa moto moto, wanakula mpaka wanasema kwa kweli hiki chakula kwa kweli kimepikwa. Maana yake ni fundisho linaeleweka. Bwana asifiwe. Hiyo utaikuta katika Wakolosai. Hiyo nao kuambia moja ya sehemu ya kukaa pa kuabudu imeandikwa. Sikinatoa hewani. Kanisa la Bwana eleweka vizuri.
Kanisa la Mungu tuko pamoja. Kula hiki. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake lilikuwa limeandikwa maombolezo na vilio na ole. Huu mstari unajibika kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Kwa habari ya kitabu kimeandikwa kwa Kiyunani Goel. Nje kimebeba malipizi, ndani neno. Anasema alipoona katika Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, alilia alipokiona kile kitabu, akasema ole nani astahilie kitabu cha Goel, kimeandikwa ndani na nje. Halo, kimebeba hukumu, kimebeba hasira, kimebeba hatima ya mwanadamu. Kula hichi kitabu ni chakula cha Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 11. Ufunuo sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 11. Nataka usome huyo. Nikamwambia kwamba nipatie hichi kitabu. Akaniambia chukua. Wangapi mnaomba ibada? Wangapi mnaombaga mule chakula? Tasikia hata kwenye radio sikia tumezoea kusikia mahubiri kanisani. Hivi naeleweka vizuri? Badilisha station hiyo ya radio. Tumezoea. Kwenye TV zetu tasikia tumezoea kusikia mahubiri. Hebu tubadilishe chaneli tuone. Utafikiri wana hekima eti tutazame taarifa habari, kumbe anakimbia neno. Huyo hapa anasema nipe. Yohana anaomba nipe kitabu hicho, akapewa. Bwana akakupe neno hai kwa jina la Yesu. Huwa nawaambia mimi nilipokea Biblia mara mbili. Moja, nilipokea Biblia, nasemaga siku zote nikiwa nimelala naoteshwa ndoto, napewa Biblia hii. Tena kipindi hicho ndo ni mchanga wa kiroho. Napewa Biblia mkononi, alafu imeandikwa Zekaria, kile kitabu cha nabii Zekaria sura zote 14 nikapewa. Alafu akaniambia, Mwablambo, tazama. Nilikuwa kwenye uwanja, nilikuwa najiona niko uwanjani. Anasema tazama goli lile kule. Nikasema naona. Alafu ananiambia pale uliposimama tena unaona nini? Nasema kuna goli lingine, chini yake kuna kisima cha maji. Niliposema naona na hapa naona, ghafla nikajikuta naibukia kwenye maji, kumbe nimebatizwa saa hiyo. Yaani vyote vilifanyikia kwenye usingizi. Nimebatizwa. Alafu nainuka nimebatizwa hivi, napokea Biblia. Alafu ananiambia nenda kwenye goli lile, si unauona ule moyo ule? Nikamwambia ndio. Akasema kale na ukuta umeandikwa kitabu cha Biblia Zekaria. Nilipokuwa nimekipokea nilikila kama nilivyoelekezwa, nikaamka. Ninaamka hivi nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Kipindi hicho nilikuwa nakaa na bibi yangu pale Simike, walikuwa wanapata tabu, nakuta usiku nalia, naomba, nanena kwa lugha mpaka saa 4. Kuna siku zile mpaka nilikuwa nachelewa kazini. Baada kipindi hicho nilikuwa nashinda windini. Baada ya kuwahi kazini najikuta naenda saa 4, nimefurika. Hiyo saa 4 sio kwamba ni makusudi, sielewi kumekuja saa ngapi mpaka saa 4 nimefika hapo. Nakuja kujikuta ni machozi yananitiririka, nimejaa roho. Afu kule kule nilibatizwa nikapewa Biblia. Mara ya pili nilipewa kwenye ziwa la Tiberio ambalo limeandikwa kwenye Biblia, nikimwona Yesu pamoja na wanafunzi wale ninaowasoma, Petro, Yohana pamoja na Yakobo. Ananiambia chukua kitabu.
Siku ile sikupewa kitabu kimoja, nilipewa kitabu kizima, chukua. Alafu akaniambia utahubiri katika dunia, kahubiri. Nilipoamka nilianza kusoma Biblia huku namuuliza mchungaji wangu, mzee Mwanchu wangu, sijaelewa hapa baba. Namuuliza mchungaji Clement Buya, kimekuwaje hiki? Wote wakaniambia zidi kusoma. Clement Buya akaniambia ndani yako kuna Mungu. Baadaye nikamtafuta mchungaji mmoja alikuwa kule Malawi, alipokuja Tanzania akaniambia wewe una kitu cha pekee. Hapo sijui hata wito ni kitu gani. Nikamwambia sawa. Siku nilipopangwa kuhubiri nilishtukizwa, kesho utahubiri. Alafu mzee akasema katafute Mungu wako mpaka akupe cha kusema. Siku ile nakumbuka nilikuwa Iwambi, nilisikia mwili kama vile sio binadamu, naambiwa nikahubiri, nitahubiri nini, sijawahi kusimama. Nikaenda kwa mchungaji mmoja mpaka leo yuko pale Iwambi. Nikamwambia bwana, nimepewa kibarua cha kuhubiri kanisani, afu ibada kubwa ya kanisa kwa mara ya kwanza sijawahi kuhubiri. Nimezoea kuhubiri sokoni, mitaani. Akaniambia piga magoti, akaniombea, omba. Nikamwambia bwana, wakati unaniombea nimepata ujumbe hapa hapa, nitaenda kuhubiri kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14. Akasema hebu tusome, tukasoma hivyo. Akaniambia nenda. Usiku ule sikulala pale, sasa niombea na tumesoma wote. Usiku maandiko yalipotea. Inafika saa 9 hivi sielewi. Saa 11 ndo nakaribia kwenda ibadani, sasa ndo Jumapili. Nilijikuta kichwa kinaniuma, mishipa imesimama. Na nawahi kanisani. Siku ile nakwambia nilikuwa na baisikeli. Niliwahi ile saa 12 kanisani. Nilienda ofisini, nilishika kiti cha mzee, nikamwambia Mungu unayemtumia mzee leo naomba unitumie hapo. Nakwambia maandiko yalitiririka hivi. Alafu kipindi kile nilikuwa siandiki kama saa hizi. Nikasubiri ibada sasa. Ile wanasema karibu mhubiri. Nilishangaa sielewi nasoma wapi. Nilipoteza uelekeo. Kanisa limejaa, lilikuwa na jaa kubwa. Nikasema Roho Mtakatifu, naomba unipe neema niseme kitu. Nikapafungua tena. Alikuja mtu mmoja anaitwa Eric Rongwe. Akaniambia tulikuwa tunakuona kama malaika anayepepea hapa madhabahuni. Ila mimi sielewi nilihubirije mpaka leo sijawahi kujua. Ila ninachokumbuka watu walikuwa wanapokea, wengine wanadondoka pepo, ndio ninachokumbukaga wamejaa roho. Ezekieli 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Soma. Na mwingine afungue Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8
Ezekieli 3:1 mpaka 5 mpaka 3, Biblia inasema akaniambia, mwanadamu, kula uonacho,
mpaka 3. Akaniambia, ewe mwanadamu, kula ukionacho, kula gombo hili,
kula gombo hili, kisha uende ukaseme.
kisha nenda mwambie wenzako, matokeo ya kula gombo ni kuwa mwinjilisti mzuri. Jamani, amina. Matokeo ya kula gombo ni kuwa mhubiri mzuri. Unasikia? Matokeo ya kula gombo ni kwanza sasa kutabiri. Matokeo ya kula gombo ni kuwa sasa. Ndio maana huwa mimi nashangaa kwa nini kizazi hiki sioni wanawake wainjilisti, sioni vijana wainjilisti, sioni wamama wainjilisti, sioni wababa. Ni kwamba ibada wameikimbia, alafu mahali pa ibada ndipo chakula kinapolika awali, na hata wakija ibadani hawajitoi kidhabihu kusikiliza na kupokea, na ndio maana hawezi kuona matokeo, influence zake hawazioni.
Yaani mtu anashindwa kubadilishwa wakati kanuni ya neno la Mungu kila lazima likubadilishe na likupe uwezo mpya, linakufinyanga mpaka unajikuta unakuwa sasa ni mtumishi unayetenda kazi ya kinabii, una upendo. Halo, mimi ili kanisa sikufundishi wewe mshirika kuomba vipindi kwa wachungaji jirani au kwa watu wa mbali. Soma neno litakuambia cha kufanya. Hauhitaji kuomba vipindi kwenye makanisa ya watu. Vipindi viko vingi. Mungu acha kuambia nenda kwa wanadamu, katapeli. Kwa wanadamu gani? Wako wengi masokoni, wako wengi kwenye mabasi, wako wengi vijiweni, wako wengi wanakufa na dhambi mtaani. Acha kupeli waliokoka. Nenda kula gombo, kula kitabu hiki, utageuzwa na kuwa mtumishi, utaanza kuwa mhubiri. Kazi ya kula chakula cha Bwana ni kazi ya kiinjilisti. Jamani, haleluya! Kanisani hapa ni mahali pa malisho. Ukishalishwa nenda sasa kahubiri, kadhihirishe nguvu uliyopokea katika chakula cha Bwana. Haleluya! Bwana atainua viwango jioni ya leo. Bwana atainua viwango jioni ya leo. Kanisa la Yesu, haleluya. Naomba niende kwenye jambo la pili, mengine tutakutana Jumapili. Jambo la pili, kwa nini tunatakiwa ibadani? Ibada ni mahali pa ufufuo kiroho. Hapa ndipo watu wanapofufuliwa. Hata kama huna Mungu, ukija ibadani utauishwa na kuwa na Mungu. Hata kama ulikufa rohoni, hapa utatiwa nguvu na utaishi. Jamani, amina. Hapa ni mahali pa kufukua watu walio makaburini. Kanisa ni mahali pa ufufuo. Tunaposema twende ibadani, maana yake tunaufufuliwa hapa. Naomba nisome kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka 12. Hilo utasoma kwa mafungu. Anza mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana uko juu yangu. Sema jioni ya sasa mkono wa Bwana uko juu yetu. Sema mkono wa Bwana uko juu yangu sasa hivi. Sema unaniangukia sasa. Kwa nini tunahitajika hapa ibadani? Kwa sababu mkono wa Bwana utatushukia hapa. Kufanya nini? Kutufufua. Ehe.
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini
akaniweka chini katikati ya bonde,
katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa,
nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu naye upande,
akanipitisha. Mwambie wenzako, saa hii Bwana anakwenda kutuweka karibu na nabii atupitishaye katika uwepo, maana sisi tuko kwenye bonde la mifupa.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi
Tazama, palikuweko na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu,
Akaniambia, ewe mtu,
je, mifupa hii yaweza kuishi?
je, mifupa hii itaishi kweli?
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu.
Nami nikasema, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Leo mapenzi ya Bwana yatatendeka hapa. Bwana anajua nguvu iliyoshuka ni mkono wake.
Akaniambia,
Akaniambia,
toa unabii juu ya mifupa,
toa unabii juu ya hii mifupa.
uiambie, enyi mifupa mikavu,
Enyi mifupa, enyi mifupa mikavu, sikieni neno.
sikieni neno.
Mwambie Wenzako, hapa ni mahali pa neno. Ili ufufuliwe kutoka kwenye makaburi yako, cha kwanza kaa mahali pa neno, ule chakula cha amina, ndipo sasa ufufuo uje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno.
Bwana Mungu anaiambia mifupa hii maneno yake.
Tazama, nitatia pumzi
Tazama, nitatia pumzi, exhaling, nanyi mtaishi, nami nitaiweka mishipa ndani yenu,
nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa, nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na ngozi zitawafunika.
na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu,
Nitatia pumzi ambayo ndio exhaling yenyewe, nanyi mtaishi,
nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
nanyi mtajua. Nataka leo watu wajue, hapa ni Bwana ametujaza, hapa ni Bwana ametuuisha. Jamani, haleluya. Naomba nikupe kwanza kautangulizi kidogo katika kufafanua haya kabla tuingia kwa maombi. Hapa Ezekieli amechukuliwa, amepelekwa katika nchi za uhamisho. Sema nchi ya uhamishoni.
Nchi ya uhamishoni.
Alichukuliwa katika roho, Ezekieli akiwa yuko kwenye kamji ka Kebari, pembezoni mwa mto Kebari, akachukuliwa katika roho, akaona kundi la Yuda, Wayahudi wenzake wako kwenye uwanda wa ajabu, bonde la mifupa. Anapoona lile bonde, maana yake ni nchi zilizowateka Wayahudi. Hivi naeleweka hapo nachokisema? Ni mataifa yaliyowateka Wayahudi, ama ni mahala ambapo Wayahudi wametawanyikia, wamekimbilia. Bwana analiona ni bonde, halafu analiita lugha nyingine ni makaburi. Anaona Yuda wametawanyika, hawapo mahala pa miji yao, homeland, wameiacha homeland yao, yani nchi katika miji ya nchi zao wamekimbia, hawapo kwenye taifa lao, wapo katika nchi mabonde. Huko Mungu anaona katika jicho la kinabii ni makaburi, wako kwenye makaburi. Kwa kuwa wametekwa, Mungu anaona kama mifupa mikavu tena mingi, wametawanyika. Mungu anamwambia Ezekieli, je, watu wao waweza kuishi? Jamani, amina. Mwambie wenzako, ndivyo Mungu anavyoliona kanisa. Waumini wamekimbia ibadani, wametekwa na dunia, wametekwa na dhambi, wametekwa na uovu, wapo uhamishoni, hawakai Yerusalemu tena, hawapo ibadani, wameenda utumwani. Ndivyo Bwana anavyoliona kundi, analiona ni kanisa ambalo halipo uweponi mwake. Jioni ya leo nasema kinabii, haijalishi umepotea uweponi pa Bwana, umeondolewa uweponi pa Bwana, umehama pahali pa Bwana, jioni ya leo nitatabiri na utarejeshwa uhai, mifupa itarejea, mishipa itarejea, pumzi itarejea, na mtakusanyika tena kuwa taifa moja. Sema marejesho ya Bwana, marejesho ya Bwana yataanza. Kila aliyekata tamaa atakusanywa tena, kila aliyekufa rohoni atauishwa tena, kila aliyeacha ibada atatiwa nguvu tena. Hivi ndivyo Israeli, yani Wayahudi, wanavyoonekana, panaitwa bonde la mifupa. Maanake ni nchini waliko akamatwa Babeli. Nisikilizeni wanatheolojia na nyinyi, theolojia nishakwambia ni theolojia ya kibinadamu, sio Biblia. Nao wanasema hapa Sijui ni bonde gani. No, hapa Mungu anasema kutumia picha ni kwamba ni mataifa yako utumwani. Sasa masaa ya kurejeshwa yatakusanywa kama neno la Bwana litokavyo kwenye kinywa cha nabii. Ndipo anasema nenda kapulizie pumzi. Leo nasema kanisa litauishwa tena. Jamani, amina. Nasema leo mtu wa Mungu utafufuliwa tena. Ni mahali pa ibada ya kurejesha vilivyotawanyika. Kalama zimekufa zirejee tena, nguvu za maombi zimepotea zitakusanywa tena, pendo la Mungu alipo litauishwa tena. Pokea uwepo wa kukusanywa na Bwana katika eneo la kufufuliwa. Hapa ni mahali pa marejesho. Halo? Halo? Jioni ya leo tunarejeshwa uweponi. Tumetawanyika mbali, tuko mbali na uwepo wa Mungu, tuko mbali na ibada, tuko mbali na maombi, tuko mbali na utumishi. Tumeacha kuingia mpaka kwenye nyumba za ibada. Kazi zimetushikilia. Huko ni Babeli, huko ni uhamishoni, huko ndiko kwenye bonde lenyewe, huko ndiko kwenye makaburi. Watu wamezikwa na majukumu, watu wamezikwa na kazi, watu wamezikwa na familia, yani ndoa. Wanasema tuko kwenye ndoa tunapalilia. Huko ndiko kwenye makaburi, watu wamekufa na mipira. Huko ndiko kwenye makaburi, watu wamekufa na biashara za rushwa. Enyi wa Pentekoste, amkeni leo. Bwana anataka tuishe, Bwana anataka tukusanye. Akamwambia Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli akaupia akasema kwa tahadhari, akiangalia wengine wako Yuda, wengine wako Samaria, wengine wako Filistini. Akaangalia mataifa yote haya watawaachilia kwa sauti yangu. Kumbe asijue neno la Bwana lina nguvu ya kumtoa mtu pangoni. Jamani, amina. Lina nguvu ya kumleta mtu mahali sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie mstari wa 7 na wa 8 ndio unaoonyesha hawa watu walikuwa wapi. Walikuwa utumwani. Hebu usome twende pamoja. Usome hapo hapo Ezekieli 37 mstari wa 7 mpaka wa 8, uone ninachokuambia hapa.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Akatoa unabii kama alivyoamriwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata alipokuwa akitoa unabii
palikuwa na mshindo mkuu,
palitokea mshindo mkubwa sana,
kama tetemeko la nchi,
tetemeko la nchi,
na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa
na ile mifupa mwenzako ikaanza kurejeshwa. Bwana apewe sifa. Walio utumwani wakaanza kuletwa, walio dhambini wakaanza kuletwa, walio kwenye zinaa wakaanza kutoka kwenye zinaa, walio kwenye hali ya uvivu wakatoka kwenye kifungo cha uvivu, walio katika hali ya kukata tamaa wanatoka kwenye hali ya kupoteza kukata tamaa. Oh, kila mmoja atatolewa alikokamatwa, kila mmoja atatoka kwenye mateka aliyotekwa kwa jina la Bwana. Kila mmoja atatoka kwenye kifungo cha uchovu kwa jina la Bwana. Na tabiri leo, kila mmoja atatolewa katika gereza namna mojawapo ambalo limekushikilia. Hata wewe unajua kabisa kuna kifungo fulani kimenishikilia, utatoka hapo. Uko kwenye uhamisho ndani mwa hicho kifungo umeshikiliwa, uko utumwani ndani ya hicho kifungo kimekukamata, uko kwenye taifa fulani la ulimwengu wa giza limekushikilia. Bwana anasema tabiri. Alipotabiri palitokea tetemeko. Kazi ya kwanza ya unabii ni kuvileta vitu pamoja, vikae pamoja kwa kazi maalum. Hapa palikuwa bado uhai haujaingia, bado haujaingia. Kwanza ni kuvikusanya. Jamani, amina, kuvikusanya kwanza.
Hapa nikiongea katika tafsiri ya umilenium, unabii wa umilenium, taifa la Israeli litakusanywa na lilishaanza kusanywa toka mwaka wa 1948, lilianza kukusanywa kutoka nchi mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali, likitimiza unabii huu mpaka bado haujatimia katika ubinadamu wa kawaida. Nazungumza unabii umilenium, unabii una pande mbili, bado wanaendelea mpaka sasa hivi kukusanywa. Lile neno la Ezekieli linaishi kinabii mpaka leo. Tabiri akasema ndio itaishi, bado Mungu anawakusanya. Atakapowakusanya atawajaza pumzi, atawajaza uhai Israeli, atawajaza nguvu Israeli, atawajaza mamlaka Israeli, yani mishipa, atawajaza utukufu. Watarudi kuwa jeshi moja lililotoka makaburini kwenye nchi za mataifa, ni makaburini atawakusanya, lakini kinabii ni kanisa. Jamani, amina. Hapo picha ya kanisa huwezi kuiona hapa, tunatafsiri kiroho. Alo, hivi naeleweka vizuri? Ni kundi la watu walio katika dhambi, walikuwa watu wa Mungu, sasa wamekufa, wamezikwa, wako kwenye makimbilio ya shetani, nao wafufuliwe jioni ya leo. Sema leo nataka pumzi ya kiroho na mkono wa Bwana uje juu yangu leo. Bwana asifiwe. Nimeongea katika maana mbili za kinabii ili usije ukachanganyikiwa hii mistari. Mstari unaofuata wa 9 mpaka wa 10 ni tukio halisi. Soma tena mstari wa 9 mpaka wa 10, tukio halisi.
Akaniambia, tabiri,
Ndipo akasema tena, tabiri, tabiri ya upepo.
utabirie upepo, mwanadamu akauambie upepo,
Mwanadamu auambie upepo, Bwana asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne,
njoo kutoka pande za pepo nne. Hapa pana vitu viwili usiokachanganya. Tabiria upepo, maanake semesha upepo ni kiwakilishi cha uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu katika taifa, maana taifa linaongozwa na Mungu. Jamani, amina. Lakini pepo ni pepo nne, maanake ni mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Pande za dunia nne zinaitwa pepo. Jamani, amina. Tabiri mataifa walioshikilia Israeli, Israeli warudi kwao. Jamani, amina. Wanarudi kwa nguvu gani? Ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna kipindi Mwalimu Nyerere alifukuza Waisraeli, ndani ya dakika chache walijikuta wako Israeli, alafu wanapewa taarifa wale waliokuwa kwenye taifa lako hawapo, walishafika. Wanatembea kwa uweza wa Bwana, kwa uweza wa Bwana. Yaani Israeli huwezi kumkamata kirahisi, wale wanatembea na uwepo wa Mungu. Neno hili bado linaishi juu yao. Jamani, eleka vizuri. Ndivyo ulivyo mtu uliyeokoka, wewe ukamatiki kirahisi. Yaani wewe ni roho, roho akishaingia ndani yako unageuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ushikiki kirahisi, usikiki kirahisi. Tabiria pepo nne. Aliposikia akasema upepo na uende, exhale, pumzi ikaingia sasa, ikaenda, itaenda kwa Ibrahimu jioni ya leo, itaenda kwako leo, itaenda kwako leo, itaenda kwako leo. Uhai wa kiroho, pumzi, ruach utapita sasa, ruach itaingia, uungu wa kiroho utaingia ndani, kila mmoja atapokea pumzi ya kiroho. Utapulizwa ndani kwa ndani, utajikuta unageuzwa, unajikuta unatoka kule uliko unapenda. Kuna vitu ulikuwa vinakuvuta vuta, utajikuta unakaa katika uwepo wa Mungu sasa. Na hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu, kukuketisha uweponi pa Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna mtu unanielewa eti? Kuna mtu unanielewa eti?
Wamehamishwa mahali pa ibada yao Yerusalemu, wamepelekwa Babeli, wamepelekwa nje ya mataifa. Bwana jioni ya leo atawarejesha uweponi. Ulikuwa mtu wa kiroho, ulikuwa mtu wa rohoni, ulijaa nguvu za Bwana, ulikuwa ni mtu wa maombi, ulikuwa ni mtu wa bidii katika ibada. Tazama Baba na kuona huko mara ambapo ni bonde la mifupa, ni bonde la mifupa mingi iliyo mikavu. Jioni ya leo Mungu akuamshe, atie uhai ndani. Moyo wako umekufa, uko kwenye kaburi. Watu wakiondoka kwenye ibada kama Israeli walivyoondolewa Yerusalemu mahali pa ibada, walikufa. Kama walivyoondolewa mahali pa kuabudia, walikufa. Ilibidi Bwana aseme, tabiri Ezekiel. Nami nimekuja kutoa neno la kinabii. Kila uliondoka kwenye nguvu ya ibada, jioni ya leo Mungu anakwenda kurejesha uhai. Ninaona watu wanamiminiwa kipawa, naona watu wanapokea neema katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana inawarejea wale ambao wameshakuwa tayari tayari. Orababa shenutaya. Baba, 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 sauti ya kwanza ya Ezekieli ni kuwaita pamoja. Waliposogeleana pamoja, sauti ya pili ni ya kuruhusu upepo ili uweze kutembea pande zote zao, ukawavuta na kuwajazwa. Naomba leo watu hawa Baba, nimewaita weponi pako, nimewaita bali pa nguvu yako, nimewaita bali pa uweza wako, nimewaita bali pa utukufu. Naona watu wanajazwa, naona watu wanajazwa, naona watu wanajazwa. Endelea kuomba tu, nguvu ya Bwana ndio kwanza inaanza. Endelea kufungua moyo, kwanza uwepo wa Bwana ndio napata mpenyo. Rebo sataya, haya haya haya, zidi kupokea, endelea, endelea, endelea. Karababasata, karababasaka, rebo sata, pokea uwepo, pokea uwepo, pokea mwanangu, pokea. Baba yako anakuona, pokea kipawa. Kataa kwa mifupa. Mifupa ni ile ambayo haiwezi kuomba. Mifupa ni ile ambayo imekauka moyoni. Mifupa ni ile ambayo haina uhai. Unaona umejazwa, Bwana anakurudia. Pokea, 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 pokea kwa jina la Bwana. Jazwa Roho. Baba, naomba sawa sawa na neno lako ambalo umesema kwa kinywa cha Ezekieli, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Sasa naomba mkono wako uwe juu yetu, mkono wako ujue uwe juu yetu, uwepo wako uwe ndani yetu, nguvu zako ziwe juu yetu. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu anashughulika na mifupa. Ibada zimeondolewa ndani, lakini pamoja nayo bado lazima tutabirie na uwepo wa Bwana uko hapa. Nguvu ya maombi umepoteza, na ndio maana unakataa ibada mpaka unasema siwezi kwenda kanisani hapa, wala siwezi kuhubiri hapa, na kuona ni mifupa. Unahitaji uhai mpya leo. Bwana kujaze tena. Ulishakufa uko kwenye bonde. Yamkini bonde lenyewe ni bonde la watu wa mataifa, kama Yuda walivyopelekwa kwa watu wa mataifa. Yuda wakapelekwa Babeli.
Lakini Bwana atatuma wema. Ukishaamua ukaisikia neno, cha kwanza Mungu anasema sikia neno, enyi mifupa sikieni. Sikieni mifupa mlioko katika bonde la mauti, na mmeshakuwa maiti mpaka mmefukiwa, hakuna tumaini ndani.
Rejeshe kwa upya. Maana nina haja na wewe.
Acha kuomba kistaarabu. Nataka nikuwekee mikono, lakini kwanza wewe moyo wako usikie, usikie, usikie. Na kama una dhambi upige tu magoti hapa, maana unaweza kuwa unasumbua mpenyo hauji, kumbe kuna dhambi ndani, ulishatenda dhambi. Ndio maana ukuta unashindana na ukame, wenzako wanapokea, wenzako wanapokea, wewe ndani unashindana na ukame, kumbe kuna dhambi ndani. Una dhambi fulani ya mazoea, una dhambi ya kutokutii, una dhambi ya kiburi, una dhambi ya ujuaji, huna nidhamu.